Sallallahu alaihi wasallam alimwambia mmoja katika masahaba, mnamjua jina? Alimwambia mmoja katika masahaba, kufa alaika hadha. Ni sahaba gani kama mnakumbuka? Naam, ya Muadh radhiallahu anhu. Anamwambia ya Muadh, katika mambo aliyokuwa anamnasema, kufa alaika hadha, chunga ulimi wako. Wa inna la muakhadhuna bima natahaddath bih, hivi kumbe tusemayo tutaadhibiwa kwayo. Akaendelea, hadithi ni ndefu, kaonyesha kwamba watu wengi motoni wataingia kwa sababu ya yaliyochumwa na nini? Ulimi. Kwa tuchunge sana ndimi zetu, sawa? Hilo neno pia likatumika hapa, kufa yadaka walisanaka litaslama, zuia mkono wako ulimi wako ili upate kusalimika. Wa hadha dalilu ala anna kathir min alqital munazaat, hii ni dalili ya kwamba mambo mengi, mizozo mingi, vita vingi hutokea kupitia haya mambo mangapi? Mkono na ulimi. Ukikaa chini ukatafakari, ni sahihi. Mtu ambaye hajakupiga, hajakusemesha neno baya, wewe utapigana naye kwa lipi? Ni ngumu sana, sio? Ngumu sana. Ndio akasema litaslama, ili usalimike. Hadha idha kana laisa hadha, tutafanya hivyo idha kana, itakapokuwa laisa likhurujika min baitika faida, kutoka kwako nyumbani kwako hakuna faida yoyote, huendi kutetea wala kusuluhisha. Sawa? Tumeona nukta iliyokusudiwa hapa. Kutotoka nyumbani kuna sababu. Sawa? Sababu gani? Ikiwa wewe kutoka kwako mafi faida sana, unaenda kuleta vurugu tu. Lakini ikiwa kutoka kwako unaenda kusuluhisha, inajuzu wewe kutoka. Hadha, hili linatumika idha kana laisa likhurujika min baitika faida. Sawa? Hakuna faida ya kutoka kwako nyumbani kwako. Wala yuqbilu minka, wala yuqbalu minka, wala hutakubaliwa hata ukisema. Falzam baitak, kaa nyumbani kwako. Tumeelewa hiyo nukta? Wala yuqbalu minka, wewe hata ukisema hakuna atakayekuelewa, hutasikilizwa. Falzam baitak. Sheikh anarudia kusema wewe basi keti nyumbani kwako. Amma idha kana likhurujika ma'a nasi, imma itakapokuwa kwamba wewe utakapotoka na watu na kundi na jamii fulani, waqtilatika bihim, na kuchangamana nao, kuchanganyika yani, wa da'watihim ila Allahi, na kuwalingania kwa Allah, bimaana kwa jamani, mnajua Allah akasema moja mbili tatu kadha kadha, watakuelewa. Wa bayani alhaqi, na kubainisha haki iko namna gani. Faidatun, basi hapo kuna faida. Fakhruj, toka. Fakhruj, toka, nenda. Wa hadha ma yusamma bil ikhtilati wal uzla, haya ndio yanayoitwa hili ndio linaloitwa bil ikhtilati wal uzla. Sawa, kuchangamana au kuchanganyika na watu. Wal uzlatu ni kujitenga na watu. Haya mambo mawili hukumu zake ziko hivyo. Ikiwa wewe kutoka na watu kuna faida kwa kuwalingania na kubainisha haki iko namna gani na kuwavuta kurejea kwa Allah ili kuacha munazaa wal qital, fakhruj, toka. Ila ukiona wewe ni hohehahe, hata ukisema hueleweki, Una aya wala hadithi, hata kama unazo sasa wewe umesoma, wewe kwenda huko, usitoke nyumbani kwako, kaa nyumbani kwako. Jamaa, simeleweka hapo? Al-ikhtilat wal-uzlatu ayuhuma afdal? Hadha sual wal jawab mawjud. Al-ikhtilat wal-uzlatu ayuhuma afdal? Hivi kuchangamana na watu, kuishi katika jamii, watu walipo na umeketi nao, kukana makundi, Kiswahili chepesi tuseme hivyo. Wal-uzlatu, na kujitenga na watu, kujitenga na makundi. Ayuhuma afdalu, hivi ni jambo gani kati ya haya mawili ambalo ni bora zaidi? Naqul, Sheikh anasema majibu yake tunasema hivi, hadha yakhtalif, haya mambo yametofautiana. Yakhtalif shakhsun an shakhs wa makan an makan wa hakadha. Idha kana fil ikhtilati faidatun wa da'watun ila Allah, labudda min at-tafsili, yani lazima tufafanue. Ufafanuzi wenyewe ndio huu hapa. Anasema Sheikh alayhi rahmatullah, Sheikh Fauzan, idha kana fil ikhtilati faidatun, ikiwa kuchangamana na watu kuna faida, faida zenyewe ni wada'watun, kama vile kulingania watu au ni kuwalingania pia watu ila Allah, kwa Allah, wa bayanun lilhaqi, na kuwabainishia watu haki ilivyo. Fal ikhtilatu afdal, basi kuchangamana na watu ni bora. Tumeelewana vizuri? Kuchangamana na watu ni nini? Ni bora. Tuchukulie mfano, duita ila walimatin, lakin sahibu hadhihi alwalima mubtadi'un, sahibu albid'a wal khurafat. Umeitwa kwenye harusi, harusi yenyewe mwenye nayo muhusika ni mtu wa bid'a, sawa? La shak, hakuna shaka kwamba bid'a itafanyika, sio? Hakuna shaka, li'annahu yani hadha majalu, hii ndio sehemu yake ya kuonyesha bid'a. Sasa wewe utakuwa moja kati ya mambo mangapi? Mawili. Ikiwa ukienda pale lazima utasema na nafasi utapewa, kilichokosewa utakosoa, fadhhab, nenda. Na ukikosoa hakuna matatizo, hakutatokea vurugu, nenda. Na kinyume chake, ikiwa unajua kwenda kwangu pale siwezi kusema, zitafanywa bid'a, khurafat, upuzi, na kusema siwezi, hata nikisema nitaleta vurugu, la tadhhab, usiende. Hivyo hivyo maziko au mazishi na mengine kama hayo. Mnanielewa vizuri jamaa? Usiende, maana kuna wengine hawana vifua vipana, yani likisemwa jambo la kikhurafi la ubaya atasimama atasema, na kwa kusema kwake itazua vurugu. La tadhhab, usiende. Wa idha kana al-ikhtilatu bin-nasi, na ikiwa kuchangamana na watu, bimaana kujumuika pamoja na watu, kushirikiana na watu, wa da'watuhum, na kuwalingania, la tufidu shay'a, hilo la kuchangamana kwako wewe halina msaada wote, halina faida yoyote. Fal-i'tizalu ahsan, kujiweka mbali ni bora zaidi. Saidi, tunaelewana? Aina alkitab ya Said fi albayt. Wa hadha, na hili jambo fi alladhi indahu ilmun, linahusiana na mtu mwenye elimu. Kwa hiyo awam hawahusiki hapo. Tumeelewana? Wa hadha, hii nukta hii tuliyoisoma hapo nyuma ya kwamba ikiwa kutoka kwako na kuchangamana na watu na kuwalingania watu kwa Allah italeta faida, kuwaonyesha watu haki iko wapi na faida zipo, haitaleta mzozo zaidi. Fakhruj, toka.
Lakini ukiona italeta vurugu au haina faida, kaa nyumbani kwako kwa watu wenye al-ilm. Amma alladhi laysa indahu ilmun, ima yule ambaye hana ujuzi wowote, fahadha ya'tazilu ala kulli halin, huyu yeye hatakiwi hata kusogea. Sawa, ye muda wote akae wapi? Mbali, ajitenge. Limadha? Hunaka sabab, bal asbab lialla yuftana wa huwa la yadri, asija kaingiziwa shubha akafitinika akawa na itikadi mbovu baada ya kuwa na itikadi sahihi, ikawa ni fitina kwake. Lidhalika salafuna salih ridwanullahi alayhim ajma'in, wema waliotangulia walikuwa hata kujadiliana na ahlul kalami. Nakumbuka tumesoma huko nyuma, kujadiliana na ahlul kalami, anasema la inna khafu alla uftana, qalbi dhaif, moyo wangu ni dhaifu na hofu sije kunitia kwenye shubha kando. Kwa hiyo mijadala tunatakiwa kuwa nayo makini, sio tunaelewana vizuri? Na mijadala kweli hupotosha baadhi, na ni wengi sana ambao hupotoka. Limadha? Laisa lahum ilm, laisa lahum bayan, laisa lahum maarifa, hawana utambuzi wala ujuzi wala elimu. Wao wanaangalia mwenye sauti kali na mwenye mitego mitego. Kuna watu wengine wamepewa fitina za kuzungumza. Wa inna minal bayani la sihrun, maneno pia yanaweza kuwa kama uchawi, kama ilivyosema wa inna minal bayani la sihr, katika kubainisha mambo mtu anaweza kaingia kwenye shimo hadi ya kuwa kutokamana na uzungumzaji wa anayezungumza, kumbe ni urongo mtupu kamuingiza kwenye mtihani. Nasallallahu salama wa tawfiq. Allah tunusuru na atuongoze pia. Wala yaarifu, ili asifitinike hali ya kuwa hajui kama amefitinika. Wala yaarifu, hali ya kuwa pia hajui. Faljahilu yalzamu baitahu, wakati wa fitna asiyejua aketi nyumbani tu, asije akafitiniwa katika dini yake. Amma alalimu, imam mjuzi na mtambuzi na muelewa wa sheria na njia ya na njia ya sheria zinavyoelekeza, shubahata nazijua, najua namna ya kuzitatua. Fakama dhakarna min at-tafsili, itakuwa kama tulivyozungumza. Sheikh anasema hapo nyuma katika ufafanuzi. Antum haya jamaa, yalla namshi. Qawluhu, Sheikh Fauzan alayhi rahmatullah anasema Al-Imam al-Barbahari alayhi rahmatullah, maneno yake aliposema wa iyyaka wal asabiyata, jiepushe na ushabiki, ai ata'assubal lilbatili, ushabiki wa mambo ya batili, wal intisara li ra'yika, na kutetea mawazo yako, au li jama'atika allati, au kutetea kikundi chako ambacho tantami ilaiha, sawa, unajiegemezea kwacho, wewe ndo mfasi wa kikundi hicho, unakitegemea kikundi hicho, wewe ni miongoni mwa kundi hilo, sawa. Ij'al alhaqa huwa maqsudaka wa hadafak. Hadhihi nasiha min indi Sheikh alayhi rahmatullah, anatoa nasaha, anasema ij'al alhaqa huwa maqsudaka wa hadafaka, hebu jalia kwamba haki ndio kusudio lako na lengo lako, sawa. Alqasdu walhadaf maana wahid, mafhumu ya jamaa. Sawaun kana maka au ma ghairik, sawa sawa haki imepatikana kwako, kwa shekhe umpendaye au kwa shekhe ambaye hata humpendi. Tumeelewana vizuri? Wasawaun kana ma jamaatika, sawa sawa haki ipo kwenye kundi ulilonalo Au ma jamaati ghairi jamaatika, au haki ipo kwenye kundi ambalo si kundi lako. Ij'al hadafaka alhaqa, Muislamu anatakiwa kuishi hivi, haki ni haki, hata kama imesemwa na asiyekuwa mtu wa karibu yake au shekhe ampendaye au amjuae, ili mradi ni haki imesimama. Qala Allahu wa qala Rasul ala fahmi salafi al-umma, khalas intaha, fakhudhu, chukua hiyo haki. Sasa mpaka sema shekhe wangu, hadha laisa dinu, hadha taassub, hiyo sio dini, ni ushabiki huo, hautakiwi kwenye dini. Walhaqu dalatul mu'mini, haki siku zote Muislamu anatakiwa kuishi kwamba haki siku zote ndicho kitu ambacho Muislamu anakitafuta siku zote, mpaka tunasoma, tunafanya juhudi, tunakwenda huku, tunatafuta haki, si ndio? Hatutafuti sijui nini ni la la la, sifa wala chochote, la, natlubu alhaq, hadafuna alhaq, malengo yetu ni haki. Ipo wapi? Sawa, haki ndio kila kitu katika maisha yetu, tukiipata tunaichukua. Walhaqu dalatul mu'mini, haki ndicho kitu cha thamani anachokitafuta siku zote mu'min. Aina ma wajadahu akhadhahu, popote atakapoiona haki ile pale anaichukua bila kuangalia hichi wala kile. Amma man yataassabu li ra'yihi wa yarfudu alhaqa, ima yule ambaye anashabikia mawazo yake, mawazo ya shekhe wake, wa yarfudu alhaqa, na akaiona haki kisha kaikataa, fahadha min dini aljahiliya, hii sio Uislamu tena, yaani dini ya majahilia, wale waliokuwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanateteana kwenye uovu. Yaani ndugu yako kaua na umeona kabisa kaua dhulman wa udwana, sio? Lakini anasema madamu ni ndugu yangu mimi nakufa naye. Sio Uislamu, bali ni nini? Namuuliza mdogo huyu, inakuwa nini hiyo? Jahilia. Ma maana jahilia? Ujinga. Ma maana jahilia? Ushenzi. Ma maana jahilia?
Sheria ni yale yaliyofanyika kabla ya.
Yaliyofanyika kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake walikuwa wanafanya kiujinga ujinga, bighairi basira wala ilmin wala huda, bila mwongozo. Tumeelewana vizuri? Na haimaanishi kwamba jahilia iliondoka kulia, la. Kuna baadhi ya watu mpaka leo wanaishi katika mifumo ya kijahilia, jahiliyatul ula, sio? Wapo bado wana misingi ile ile. Mtu anamwambia hapa, anasema la, mbona wazee wetu hawajafanya? Jahilia hiyo. Nasallallahu an yahdiyana sawaa as-sirat, Allah tuongoze katika njia ya sawa. Allahumma amin. Wa min asabiyati aljahiliya, ni katika ushabiki wa kijahilia. Walaisat min alislam, mfumo huo sio katika mfumo wa Kiislamu wala mafundisho ya Uislamu. Falmuslimu yabhathu anil haqq, Muislamu siku zote anaitafuta haki. Wayattabi'u alhaqa ma'a man kana, anaifuata haki maa, pamoja na wale ambao man kana, watakaokuwa wana nini? Wana haki. Hadha huwa almuslimu sahih, mtu anaishi hivi ndio Muislamu safi. Lakini leo kutokamana na jamii tunazoishi nazo ni jamii la dina, hazina dini, zinatamani hata Waislamu waishi kama wao. Usiswali, usivae kanzu, usifuge ndevu, usiupendepende Uislamu. Ndio anakuambia huu ndio Uislamu mzuri huu.
Kumbe wanakuharibu akili yako, na wewe ukiwa mjinga mjinga unawafuata, unakuwa pumbafu na unatoka katika Uislamu bila kujua. Una Uislamu mzuri bana, sio fuga fuga mindevu bana, mara kanzu nini, nguo za wazee hizi. Nguo za wazee, una akili wewe? Sio tunaelewa, zile zinaitwa propaganda za kuwapotosha Waislamu. Propaganda. Fuga ndevu naambiwa gaidi. Ukipenda ukiswali kwa ufupi kama maamrisho yalivyo unaambiwa gaidi. Mambo gani ya ajabu? Hizi ni propaganda. Waislamu lazima tujielewe, tujitambue. Tuko pamoja jamaa? Yajalu hawahu tabian lima jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Muislamu mzuri safi ni yule ambaye matamanio yake yako chini ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na sio kinyume chake, kwamba matamanio yako juu ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa tutaona alfarqu baina salafi wa ghairi. Hapa tutamuona salaf, ahlul hadith, ahlul Quran, utofauti alionao na asiyekuwa yeye. Kaifa yu'azzimu ma qala Allahu wa ma qalahu ar-rasul alayhi salatu wassalam, wa 'allamahu wa 'allama ashabahu wa 'allama al-umma ala fahmi salafi al-umma. Anatukuza maneno ya Allah, anatukuza mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko kitu chochote. Mwingine anakuambia, unajua nasi pia tuna akili, tunaweza tukatia mambo yetu hapo. Kaifa? Mtu anajaribu kukosoa maneno ya Allah. Ta unajua hizi zama za teknolojia, kwa hiyo hiyo aya bana haiendani na za wewe. Nani kakwambia? Waman anasema waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Ucha Mungu ni kuyathamini ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuliko chochote. Na kukosa ucha Mungu ni ile kutia akili yako ni bora kuliko alichosema nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yauman, siku moja, walaisa bibaid, qarib. Mtu mmoja anasema shahada ni zaidi ya moja, anawatetea Mashia, qatalahumullahu anna yufakun. Hakuna ubaya kusema washhadu anna aliya waliyullah, hakuna ubaya. Kwa nini unasema maneno hayo? Ndiyo. Basi ilitokea mvutano mkubwa sana, nikajua kabisa huyu mtu ni wale wale wasiothamini ya Allah wala Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanatia akili zao. Shahada katika Uislamu ni mbili. Mtu mmoja akatoa swali, mtu akitaka kuingia kwenye Uislamu anatamka shahada ngapi? Yanakwambia ni zaidi ya mbili. Sasa kitabu gani? Anatoa kitabu cha uongo, hata kama ni sahihi, lakini anayosema hayamo. Tunaelewana vizuri? Tunatakiwa kuwa makini na kusoma kwa juhudi sana. Fitina katika Uislamu ni kubwa sana. Fitina kivi sio mapambano tu, la, yani mtu kufundisha urongo ili mradi kuwapotosha watu, wala haogopi, kwa sababu hathamini maneno ya Allah wala Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Twendeni Yajalu hawahu almuslimu yajalu hawahu tabian lima jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Muislamu safi ni yule ambaye matamanio ya nafsi yake yako chini ya mafunzo ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alichofunza Mtume ndio cha mwanzo, matamanio yake yanakuwa nyuma kabisa. Yukhalifu hawahu tibahan lihadihi alayhi salatu wassalam, anayakataa matamanio ya nafsi yake, bali anafuata mwongozo wa Mtume alayhi salatu wassalam.
Kama warada ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Hivyo kufanya hivyo ni moja katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyopokelewa katika hadithi ambayo fil arba'ina an-nawawiyya. Wasahahu an-Nawawi rahimahullahu qal, Imam an-Nawawi alayhi rahmatullah akaiweka katika ni hadithi asihah. Qala, asema la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Mafumu ya jamaa, hatuamini imani iliyokamilika mmoja wenu mpaka matamanio ya nafsi yake yawe yanafuata mwongozo na mafundisho aliyokuja nayo nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa yeye ndo msemaji, yale niliyokuja nayo. Wa hadha yusaddiquhu qawluhu ta'ala, hadithi hii inatiliwa nguvu na kusadikishwa na maneno ya Allah jalla fi ulahu katika suratul Maida ya 70. Allah anasema jalla wa ala, kullama jaahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kadhabu wa fariqan yaqtulun. Anazungumzia watu gani hapo? Aina antum yani naimun, melala, amkeni basi nipeni jibu hapo. Anazungumzia watu gani? Al-Yahud. Kullama jaahum rasulun bima la tahwa anfusuhum, Mayahudi tabia yao tangu miaka hiyo walipokuwa wakijiwa na mtume ambaye wao hawamtaki kwa nafsi zao, baadhi walikuwa wanawakadhibisha na wengine waliwaua. Alafu mpaka leo eti bado wanatetewa. Ni washenzi tu, wauaji, mpaka manabii wa Allah wameua. Kwa hiyo ile kitendo cha kuwaua Waislamu kwao wanaona tu ni kawaida. Kama walithubutu kuua mitume wa Allah, mimi na wewe si wanaona kama kuchinja kuku tu, wanaona kitoweo tu. Ndio maana wanaona wanayofanya kule Palestini yako namna gani, twanga misikiti. Juzi nimeona kama wiki mbili tatu hivi, lakini mwezi huu, mwanzoni mwa mwezi huu, piga bomu msikiti ya dhuhuri, watu wamefia huko, mtu kakatika mkono, mwingine amefia hapo hapo, mwingine mguu umesagika, mwingine kasagika, tumbo limesambuka. Wapo wapi wale wanaodai? Wanadai yeah? Kwamba wao ni wasimamizi wa amani ulimwenguni. Wako wapi? Akiwa Muislamu raha, ila akiwa sio kwa Muislamu karaha. Aina al-adala? Uadilifu kwa al-adala fil Islam faqat. Uadilifu unapatikana katika Uislamu peke yake. Kinyume na hapo hamna kitu. Hamna kitu. Hamna kitu. Asallallahu salamu wa tawfiq. Allah wape nguvu ndugu zetu huko Gaza waweze kugawa kichapo cha maana mpaka ushindi upatikane. Allahumma amin. Kullama jaahum rasulun bima la tahwa anfusuhum, wao tabia ilikuwa wakijiwa na mtume ambaye hawamtaki kwa nafsi zao, fariqan ay fariqan manabii wengine kadhabu, walisema nyie warongo, tokeni hapo. Wa fariqan yaktulun, manabii wengine waliwaua. Sheikh anaendelea kufafanua, anasema qawluhu, aliposema al-Imam al-Barbahari alayhi rahmatullah, wa kullu ma kana min qitalin baina al-muslimina ala ad-dunya fahuwa fitnatun, na kila kinachotokea katika magomvi, vita, maneno, mivutano, mizozo kati ya Waislamu, lakini ikawa ni katika mambo ya kidunia, fahuwa fitnatun, hiyo ni fitna, hiyo ni fitna. Takwambia bana, mafunzo nayotoa sio sahihi bana, mimi hapana, mimi sikutaki wewe kwenda.
Hadhi fitna. Sababu Allah akasema hapa, angalia shekhe fulani kasema hivi, shekhe fulani kasema hivi, imam fulani kasema, sahaba fulani kafasiri hivi. Mimi mafundisho hayo sio sahihi vipi? Tumeelewana vipi? Lazima tujue hiyo inakuwa ni nini fitina. Alqitalu baina almuslimin la yajuz. Hili jambo la Waislamu kwa Waislamu kuvutana, kupigana, kunini, hili jambo halifai. Limadha haifai? Lianna dama almuslimi haramun, sababu damu ya Muislamu kusababisha ikavujika ikamwagika ni haramu, isipokuwa katika mambo ambayo yamethibiti. Allah akasema, sio tutayaona huko mbele. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin, si halali kumwaga damu ya Muislamu isipokuwa itakuwa halali baada ya kufanyika mambo mangapi? Mambo matatu. Jambo linalofanya damu ya Muislamu imwagwe, jambo la kwanza, an-nafsu bin-nafs. Ukimuua mwenzako na wewe sheria unatakiwa uwawe. Damu yako kumwagwa ni halali, kisasan, kulipiza, uache tabia ya kuuaua. Umeona uadilifu wa Uislamu? Tumeona uadilifu wa Uislamu. Kwa nini Uislamu nasema wewe ukimuua mwenzako na wewe uawe, ili watu wasiwe na tabia ya kuuaua ovyo wenzao. Uadilifu safi kabisa. Hivi wewe ukamuua mtu afu na ukakamatwa ukauawa tena mbele ya watu. Jamani, huyu tunamuua kwa sababu na yeye kamuua mwenzake. Kuna mtu mwingine atafanya tabia hiyo? Haiwezekani. Jamani, huyu jamani mwizi huyu kaiba moja mbili, sasa dawa yake sheria tunamkata mkono ili kesho kesho kutwa asiweze kushika bunduki au panga kumuibia mtu kwa mabavu. Hivi mtu akikatwa hapa na hapa anaweza kushika kisu? Hawezi. Hawezi. Hata kula chungwa au ndizi mwenyewe tu bila mapambano hawezi. Je, kupambana hawezi. Kwa hiyo kama alikuwa mwizi wa bunduki hawezi kushika bunduki, hawezi kuiba tena. Uadilifu. Sasa unakamata mwizi unapeleka jela miaka 3, anarudi anaendelea kuua watu. Nini? Haina ladha. Wala aliyowaua samewadhulumu, na yeye auawe. Sio tunaelewana vizuri? Huo ndio uadilifu. Hao wanaowaua wenzao huko Palestina, wewe unafikiri wangeyafanya hayo? Wasingeweza kuyafanya. Nyinyi mmepiga bomu na nyinyi mnanyuka. Mmeua watoto wa wenzenu na nyewe wenu wanapigwa. Mmeua sababisha watoto hawasomi na nyinyi mnatwangwa hawasomi. Utaendelea kupigana? Huwezi. Lakini unatwangwa wenzako unatetewa kwa mabavu. Tunawatetea. Lazima waendelee kuwa wenzao kwa sababu hakuna uadilifu. Assalamu alaykum. Kwa hiyo uadilifu unapatikana peke yake katika Uislamu. Intaha. Tunaendelea. Kwa hiyo mtu akiua bila sababu ya msingi au bila kuwa ni bahati mbaya wahakadha, na anatakiwa wawe kisasa la, ili na yeye aionje ladha ya kuuawa bila ya sababu. Watu waache kuuana. Wathayibu zani. Leo watu wamekuwa na zini kama mbuzi, zaidi hata ya mbuzi. Zaidi ya nini? Ya mbuzi. Manake mbuzi haijawahi kutokea ametoa ngozi yake ili atembee bila ngozi. Lakini leo ukipita mitaani huko masaa kama haya unakutana na wadada ambao wametoa nguo zao wanajiuza. Ni zaidi ya mbuzi, si ndio? Ni zaidi ya mbuzi. Walaqad karramna bani adama, Allah anasema tumemkirimu, tumemheshimisha mwanadamu. Hizi nguo tunazovaa ni heshima tosha, sio? Sasa huyu mwanadamu yeye anaamua hizi nguo azivaa na vua, ataka tembee bwerere. Si bora hata mbuzi? Ni bora hata mbuzi kuliko mwanadamu wa sampuli hii. Wathayibu zani, Mwanamume au mwanamke ambaye kashaolewa sawasawa, yuko bado ndani ya ndoa au kashaolewa kaachika, akikutwa na zini au anaziniwa, anatakiwa huyu adhabu yake ni kufanyaje? Chapa mawe mpaka maiti mnazika. Na hiyo ndio toba ya zinaa yake. Si tunaelewana vizuri? Na ili kuonyesha kwamba uzinifu ni jambo baya sana. Jamaa, mnanielewa? Baada ya mtu kuua imekuja uzinifu, sio jambo dogo, ni baya sana. Watariku lidini almufariqu liljamaa, mtu ambaye kaiacha dini yake kajitoa kwenye kundi, huyu anaitwa, anaambiwa, bana wewe mbona umefanya hivi, inakuwa kwaje? Hebu rudi huku. Sirudi. Mnamwacha siku mbili atafakari. Bana wewe inakuwaje bana, mbona hebu rudi huku. Sirudi. Siku mbili. Inakuwaje bana wewe, hebu rudi huku, babako mamako si sirudi. Kamata, ila siwaharibu na wengine. Si tunaelewana? Umeona uadilifu wa Uislamu eh? Allahu akbar. Alhamdulillah ala ni'mati alislam. Fadamu almuslim masumun, damu ya Muislamu masumun, imehifadhiwa na sheria, haijaachwa tu ukitaka huwa ukitaka la, imehifadhiwa na sheria. Wakadhalika damu almuahidi, sio Muislamu peke yake, la, damu pia mtu ambaye ni muahidi, hana vurugu na Uislamu, hapigi vita Uislamu, huruhusiwi kumuua. Tunaelewana vizuri? Alladhi bainahu wa baina waliyi almuslimina ahadun, kuna yule ambaye anakuwa kati yake na sheria au wasimamizi wa sheria ya Kiislamu, kuna ahadi ya kuhifadhiana, kulindana, kutodhuriana. Au bainahu wa baina ahadin, au yeye na kati ya mmoja kati ya Uislamu, afradi almuslimina, mmoja kati ya Waislamu, amanu, wamepeana ahadi ya kufanyaje? Kulindana. Mfano, mtu ametoka atokako akaja kwa Muislamu, naomba unilinde unihifadhi, ukamchukua ukamweka kwako, sio Muislamu eh? Ukamchukua ukamweka kwako, huyo hatakiwi kuuawa hata kwa lipi, kwa kipi. Antum tadhkuruna qissata nabiyina alayhi salatu wassalam, nakumbuka wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam kawekwa kizuizini miaka mingapi? Hakuna kuuziwa. Allahu akbar. Wala kusogelewa na watu. Ukisogea na unaingia kwenye mukata, unatengwa. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ikatokea yani mmoja akaingia katika jiwari, bi maana kwenye amani ya mmoja kati ya wale ambao sio Waislamu. Kuna mtu alimgusa? Hapana. Hili lilikuwa linafanya kazi. Tunaelewana vizuri? Ni kisa kirefu, kwa hiyo tunagusa gusa. Fa innahu haramu dami bil ahdi, mtu huyu atakuwa ni haramu kumwaga damu yake kwa ahadi aliyochukua kwa kiongozi wa Kiislamu, wal amani, na mwingine yule atakuwa ni haramu kumwaga kwa sababu yuko kwenye amani. Wallahu jalla wa ala yaqul, Allah mtukufu asema katika suratul Isra aya ya 33. Kam saatul an? Sangapi? 17. Leo hatuendi sana, kidogo tu inshallah. 35 akhbiruni. Mafhumu ya jamaa? Naam. Wallahu jalla wa ala yaqulu, Allah mtukufu asema, wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala msiue nafsi ambayo Allah kaharamisha kuuawa nafsi hiyo, illa bilhaq, isipokuwa kwa haki. Haki tuliyoiona inayokusudiwa na Allah hapa ni hapa aliposema nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, An-nafsu bin-nafs wa thayyibu zani wa tariku lidinihi al-mufariqu liljamaa. Hiyo ndio haki. Wa nafsu allati harrama Allahu hiya an-nafsu al-mu'mina, na nafsi aliyoaminisha Allah nafsi ya muumini, au an-nafsu al-muahada au al-mustamana. Hadhihi an-nafsu allati harrama Allahu fala yajuzu an tuqtala illa bilhaq. Sawa, nafsi ambazo Allah kaharamisha zisiweze kuguswa wala kumwagwa damu hiyo ni kama ifuatavyo: nafsi ya muumini au nafsu almuahada, au nafsi ya mtu ameingia ahadi na Waislamu, au almustaamana, au nafsi ambayo imechukua amani kwa mtu fulani. Hadhihi nafsu allati harrama Allah, hizi ndo nafsi ambazo Allah kaharamisha zisiweze kuguswa. Fala yajuzu an tuktala illa bilhaq, haipaswi nafsi hizo kuguswa isipokuwa nazo nafsi hizo zitakapogusa yale ambayo ni sheria. Ukiyagusa na wewe anakugusa, sheria itakugusa. Tumeelewana? Walhaqu huwa ma bayyanahu rasul sallallahu alaihi wasallam bi ihda thalathin. Haki ni kama alivyosema nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam kubainisha moja kati ya mambo mangapi? Matatu. Imma qisasu nafsin bi nafsi, ima kulipiza kisasi kwa nafsi kwa nafsi, yani nafsi imeua na yenyewe iuawe. Wa imma zani muhsanun, ima mzinzi ambaye kashaoa au kuolewa, yurjamu hatta yamuta, hukumu yake katika sheria ya Kiislamu mtu huyu atapigwa mawe mpaka nakufa. Na hapigwi mawe na wewe uliyemuona, hapana, anapigwa mawe chini ya uangalizi wa nani? Waliyu al-amr, kiongozi wa Waislamu. Sio bana Sheikh alisema bana, si wale pale leteni mawe. Kuna shuruti, sawa. Kwanza nchi iwe inasimamiwa na sheria za Kiislamu na walii awepo, kadhi awepo, kahukumu, na watu maalumu hapo wa kumpiga mawe yule mzinzi au wazinifu. Na wewe uliyemuona, kuna masharti. Umemuona peke yako, unaweza ukashtukia kipondo kimerudi kwako. Lazima muwe watu kadhaa. Wangapi? Wanaume wangapi? Wanne. Wanawake wangapi? 8. Sio tunaelewana vizuri? Mwanaume mmoja ni sawa na wanawake wawili. Hapo ndo imetimia ushahidi. Tumeona ba tulikuwa 10 wanawake. Hapo sawa. Bana tulikuwa 7 wanaume, hapo mpaka imepita yani. Lakini uko peke yako na rafiki yako, bana njoo uone. Hao watu wapeleke kwa kadhi, mtakula mkongoto nini? Hiyo yote ni kuepusha nini? Watu wasisingiziane mambo ya ajabu. Mpaka muwe mmetimia. Lakini mmoja katika masahaba, hii nukta hii, ambaye ukimwona hata mkeo anafanya jambo chafu, hata kama nyumbani kwako, unatakiwa utafute mashahidi. Sababu akasema, yani nimemuona kwa macho yangu, nianze tena yani mpaka natoka si watakuwa amekimbia. Akasema, yani hapo mimi nikiwaona panga ndo litaongea basi. Kwa sababu akashtuka, inakuwaje? Mtume akamwambia, nyie mnashangaa maneno yake, mimi ni zaidi yake. Msisha, mimi ni zaidi yake. Yaani mnaona maneno mnashangaa, mimi ni zaidi yake. Kuonyesha mume anatakiwa awe na dhira na mke wake kupita maelezo. Si unakuwa upo upo tunamwona mkeo anasalimiwa na kijana ambaye umuelewelewe, alafu umetulia tu. Utaingia kwenye kundi baya kwamba wewe huna sifa ya kuiona pepo ya Allah. Allah tunusuru, awalinde wake zetu na familia zetu na mabanati na mamama pia wa Kiislamu. Allahumma amin. Maana ni jambo chafu sana hili. Allah tunusuru. Twende zetu eh? Naam. Wa imma murtadun yuqtalu liriddatihi, ima mtadiyoritadi huyu huuawa kwa sababu ya kuritadi kwake baada ya kulinganiwa. Lakini hadha alladhi yubihu dama almuslimi, haya ndo mambo ambayo yanafanya damu ya Muislamu iwe halali kumwagwa.
Wama ada dhalika, kinyume na hivyo, fa inna damal muslimi haramun, damu ya Muislamu kumwagwa ni haramu. Ndio maana ukitaka kulizingatia hili vyema, angalia Muislamu akimtoa damu Muislamu mwenzake, ima kwa kumpiga ngumi au kumchana kiwembe au kumchana kisu. Mnajua dia inayotolewa ni kiasi gani? Ukampiga mtu ngumi akatoka jino, unatakiwa mlipe ngamia 100, milioni 100 hiyo. Hapo tutajua kama kuua mtu ni jambo baya sana. Milioni 100 umlipe, ndio utasamehewa hiyo dhambi. Nikajino wako ukamchana sikio, unatakiwa umlipe ngamia 100, milioni 100. Ngamia hatunazo, achana nazo. Milioni 100 unayo? Ticha Zuberi, unayo? Kwa hiyo natakiwa hata sisi wale ambao ni walimu tuwe makini sana huko tuliko kwa watoto. Sio kuchapa chapa tu kama chapa mbuzi. Kuwa makini usije kudaiwa milioni 100 alafu mwenyewe kuzipata ni shida. Sisi tunaelewana vizuri, tutumie fimbo kidogo. Shekhe, hilo linatuhusu wewe na mimi na mwingine ambaye ni mwalimu. Tuwe makini sana na tusifanye kwamba yani solution ya mwisho sio sisi tu, hao wote wanaingia, huyu anaingia, wewe unaingia, Musa unaingia, kila ambaye ni mwalimu hapo anaingia. Wewe sio mwalimu eh? Nyinyi madaktari mnatoa damu kwa njia nzuri, sio mbaya. Allahu Akbar. Na mzazi haingii hapo. Mzazi na mwalimu tofauti. Tumeelewana vizuri eh? Tofauti, hukumu ni tofauti shehe.
Asipolipa shehe.
Ni midhambi yanayo hiyo. Ni deni atalipa kwa Allah, atajua mwenyewe. Yahitaji ila istifsali, sitaki kwenda huko sana sababu sio lengo, sawa? Hiyo ina ufafanuzi zaidi. Lakini mimi napita juu juu ili mradi tu tujue damu ya Muislamu kuimwaga ovyo ovyo bila sababu uzito wake uko namna gani. Sawa? Idha kana hunaka bughatu, tusikilizana hii nukta ya mwisho. Ikiwa kuna waovu, majambazi, kutau tariqi, mashifta. Taarifuna maana shifta? Mashifta ni wale wateka magari, wateka mitumbwi huko, mavipe huko, wavuvi huko, ndio wanaitwa mashifta. Sawa? Wateka nyara, maharamia, yote ni majina yao kuonyesha hilo jambo ni chafu. Kama miaka ya nyuma sana, magari yaliyokuwa yanatoka hapa kwenda Mwanza, kwenda Dar es Salaam, ilikuwa ni mtihani sana humo Kibondo huko. Lakini sasa hivi alhamdulillah hali ni shwari, sio? Na barabara ilikuwa mbaya mbaya, pori halina hata amani, ilikuwa ovyo ovyo. Sasa hivi alhamdulillah, tembea usiku wa manane hakuna shida. Allah endelee kuwapa nguvu wale wanaosababisha amani hiyo kuwepo. Au khawariju, au akawa ni khawarij, kharaju ala almuslimina, wakatoka kwa ajili ya kuwavamia Waislamu. Tusikilizane hii nukta hii. Au baghaw ala almuslimina, au wamechupa mipaka kwa kuwavamia Waislamu. Fa innahum yuqataluna daf'an li sharrihim, hawatapigwa kwa kuzuia shari zao. Kwa hiyo yule shifta maharamia kuwapiga ni jambo sheria imeruhusu. Sheria imefanyaje? Imeruhusu. Makhawariji pia, makhawariji wanajulikana. Hili somo limefundishwa muda mrefu, kwa hiyo wanajulikana. La likufrihim, hawapigwi kwa sababu ni nini? Kwa sababu ya kufuru yao, la, ni kwa sababu ya nini? Daf'an li sharrihim, kuziwia shari zao wasiwadhuru watu. Fayuqatalu alkhawarij, makhawariji ni watu ambao wanakataa kumtii kiongozi. Sisi bana, yule kiongozi huwa hatumtaki bana, hao wanaitwa makhawariji, wanatoka chini ya utiifu wa kiongozi.
Yoyote awaye, sawa sawa kiongozi au Muislamu au sio Muislamu. Wayuqatalu albughatu, waovu pia wanapigwa vita, alladhina yasuruna ala almuslimina, ambao wanawashambulia Waislamu. Aina nahnu wa Palestina? Nahnu la namliku shay'an illa du'a, alaysa kadhalik? Tuko wapi sisi na wenzetu wanaopigwa huko? Hii nukta inatuhusu hapa. Lakini mimi na wewe hapa hatumiliki kitu, dua. Sasa tukikosa kote, yukhsha, lazima tuwe na hofu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kutuondoa akawaleta wengine wanaweza kutoa msaada hata wa dua. Sawa? Wayastahiluna alhurumat, na wanahalalisha, wakaja watu ambao wanahalalisha ya haramu. Yuqataluna daf'an li sharrihim, au wanapaswa kuuawa na kupigwa vita ili kuondoa shari zao. Waqad amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, haya si kwamba ni mageni, hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha biqitali, kuwapiga vita watu wa namna hiyo. Wa amara Allah biqitali al-bughati, Allah pia kaamrisha wale maharamia kupigwa vita. Qala ta'ala, ushahidi Allah anasema hivi: wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, ikiwa makundi mawili katika waumini. Tusikilizane hapa na baadaye nitawauliza tumepata faida gani hapa au somo kwa ujumla. Ikiwa makundi mawili katika waumini iqtatalu, wakapigana. Hii aya nitasimama sana hapa. Fa aslihu bainahuma, hebu suluhisheni kati ya makundi haya. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, baghat bimaana abat, ikiwa moja litakataa kuridhia kundi lingine, faqatilu allati tabghi, lipigeni vita lile kundi ambalo linafanyaje, limepinga kurudi kwenye nini, kwenye sulh. Hatta tafia ila amrillah, hatta tarji'a, tafia bimaana tarji'a, mpaka kundi hilo lirudi kwenye nini, amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amri ya Allah ni nini? Sulhu. Fa aslihu bainahuma. Tumeelewana vizuri? Naam. Aya hii ipo katika Suratul Hujurat, ni aya Hujurat, ni aya ya 9. Amara Allahu biqitali albughat, Allah ameamrisha kuwapiga vita wakorofi, wale wasiopenda amani. Wa amara Nabii sallallahu alaihi wasallam biqitali alkhawarij, na mtume akaamrisha kuwapiga vita makhawarij, wale wasiowatii viongozi. Faqala fa aina ma laqitumuhum faqtuluhum, mtume akasema mtakapowaona popote wapigeni vita. Daf'an li sharrihim anil muslimin, kwa kuzuia shari zao wasiwadhuru Waislamu au wasiwadhuru binadamu. Hadha tafsiru fi qitali almuslimin, huu ndio ufafanuzi katika kuwapiga vita watu gani? Waislamu. Nitafika mwisho afu tutaulizana kitu hapa. Al-aslu, asili, annahu la yajuzu illa fi halati al-baghi, asili ni kwamba haifai kuwapiga vita watu gani? Waislamu. Wao Waislamu kwa Waislamu kupigana, au mtu ambaye hajakubughudhi kwenye dini yako kumpiga vita, wala kumuua, wala kumuibia, wala kumnyang'anya, hairuhusiwi, isipokuwa katika hali ya nini? Hali ya kutupa mipaka, kufanya mambo ambayo ni ya kuwadhuru watu wengine, au halati alkhuruj anil muslimin, au mtu kujitoa katika nini? Kujitoa katika nini? Uislamu au kundi la Waislamu. Wakadhalika idha swala alayka muslimun, vile vile Muislamu kama takutolea nini panga, nataka kupambana na wewe au kukudhuru kwa panga, yuridu akhdha malika, amekutolea panga, kisu, bunduki, anataka kuchukua mali yako au mke wako au kuwateka watoto wako, pambana. Fanyaje? Pambana naye. Au yuridu qatla, akawa anataka kukuua, Au yuridu alfujura bi ahlika, au anataka kuwafanyia ubaya familia yako, wake zako na nini. Fa innaka tadfa'uhu bi aisari, wewe unatakiwa kupambana naye kwa njia ambayo unajua ninaweza kupambana naye. Bi aisari tariqin, kwa njia ambayo itakuwa nyepesi kwako. Ukiona wepesi kwako ni mbio, utajua mwenyewe. Ukiona wepesi wako ni kujisalimisha, bi aisar, kwa njia ambayo ni nyepesi kwako. Tunaelewana jamaa? Al-umuru wa ashaliha, bi aisari al-umur, katika njia ambayo ni nyepesi, wa ashaliha, na ambayo ni nyepesi zaidi. Fa in lam yandafi', ikiwa hatoweza kukwepeka, kumzuia, illa bilqatli, isipokuwa kwa kumuua, fa innaka taqtulu, muue. Umejaribu njia zote kukwepana naye, kumzuia, lakini imeshindikana. Njia iliyobaki ni kuua. Ua. Sheria inasema muue. Sheria inasema fanyaje? Muue. Wa qatluhu hadarun, kumuua kwako ni halal. Hadarun bimaana halal, halal. Fayahilu damu almuslimi bisiyalati walbaghi, basi ni halali damu ya Muislamu kumwagwa bisiyalati, sawa, kwa kumshambulia au kwa kuwa anataka, kwa kutoa mashambulizi, walbaghi, na kufanyaje, na kufanya kutaka kufanya mashambulizi na kutaka kufanya uovu, walkhuruji, na kutoka kwenye Uislamu, wakati tariqi, na kuwateka watu njiani. Hadha alladhi yubihu dama almuslimi, hili ndio linafanya Muislamu damu yake imwagwe na ni halali. Wadhalika laisa bikufrihi, kufanya hivyo sio kwa sababu ni nani kafiri. Daf'an, malizia,
Dafan lisharrihi.
daf'an li sharrihi, kuzuia ile shari yake. Alfitnatu ashaddu min alqatl.
Kama 35.
Naam, nukamil huna. Bal daf'an li sharrihi, bali kuzuia na kuepusha shari zake, ani nafsi, kunako nafsi zingine, au anil hurma, au kunako kuvunja heshima za watu, au kunako almal, kuiba mali za watu, hata almal, mpaka mali, la tatrukuhu yaakhudhu malaka, usiache akachukua mali yako ovyo ovyo tu. Achukua bana, Allah ananiona, Allah nakuona, Allah atanilipa. Ah bana, mukope Allah. Dafihu walau bilqatli, pambana naye hata kama ni kwa kumuua. Wakadhalika al-itidau al-am, vile vile kuchupa mipaka au uhalifu kwa ujumla wake, ala almuslimina, kwa Waislamu, au haramia wote kwa kuwafanyia Waislamu, wala amnihim, na kuja na juu ya kuvunja amani ya watu wamekaa kwa amani, mtu anakuja anataka vunje ile amani, aiharibu, aivuruge, huyo anatakiwa malizwe ili amani iendelee kutawala. Kwa kuvunja amani, biqati tariqi, kwa kuwavizia watu mabarabarani, manjiani, kuwanyang'anya vyao au kuwafanyia matendo ya ajabu, au bilbaghi, au uovu wa sampuli yoyote, bilkhuruji ala almuslimin.